Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tukutana tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Esma Platnumz. Anakuambia ikifika wakati wa usiku kwa upande wake inakuwa ni shida sana. Tunafahamu yuko single. Hana mwanaume anakwambia. Kwa hiyo ikifika wakati wa usiku ambao anamiss kuwa na mwanaume kwake inakuwa ni shida sana. Sababu ni nini? Anakuambia ameshaamua sasa hivi kuwa anatembea na waume za watu. Sasa ukifika wakati usiku nakumbuka, ujue mume wa mtu lazima arudi kwa mke wake. Labda kama mwanaume ataamua kupanga safari ya dharura kwamba mke wangu bana nataka nisafiri naenda Bukoba, mke wangu nataka nisafiri, nataka niende wapi huko, nataka niende Mtwara, niende Singida hivyo. Kumbe anakuja kwa Esma, ndio Esma anapata nafasi ya kumiliki usiku. Mara nyingi wanawake ambao wanachepuka na wake za watu, wanaume za watu au wanaume ambao wanachepuka na wake za watu, basi nafasi yao huwa ni mchana au itokee dharura au safari ambayo inapangwa ghafla tu, ndio kidogo unapata nafasi ya kuwa naye wakati wa usiku. Sasa Esma yeye bana ameweza kuposti hapa video akiwa anasikiliza ngoma za msanii wa Nandy, namzungumzia Yami TZ, akiwa anasikiliza ngoma hii, ngoma nzuri kweli kweli, na akaja akasema kwamba bana, shida inakuja ni pale ambapo nafika wakati wa usiku, umeshazoea kutembea na wanaume za watu, alafu huyu mwanaume yupo na mke wake, wewe usiku ni kubaki unaanza kubembelezwa na midoli tu, ni kulala na midoli tu, unaanza kulala na midoli tu kwa sababu hauna mwanaume tena wakati huo, mwanaume yupo na mke wake. Ndio waache sasa kutembea na wanaume za watu. Kama unajijua sasa unatembea na wake za watu au mume wa mtu, inabidi uache tabia kwa sababu utakuja uteseke bure. Inafikia hatua sasa uzalendo unakushinda, unaanza kufikiria sasa hivi atakuwa na mwanamke, wewe atakuwa anafanya, atakuwa anazagamuana, atakuwa anafanya nini? Alafu unajikuta unachukua hata simu unaanza kumpigia simu, mwisho wa siku unavunja ndoa za watu na kwa sio vizuri, haipendezi. Tuone kwanza video ambazo Esma kaweza kupost na page yake ya Instagram. Hapo tuone pia aliandika nini na watu wanasema nini hapa.
Hata kama wakisema una machafu, nimekwama shimo la mapenzi sana, kung'oka siwezi mimi. Oh, nyoyo zetu tumeziba ufa, kasoro zetu tukufa, si kati yetu dosari pachepa mimi oh, tumependeza sana,
Kama kuangalia, akasema kwamba tabu ya kutembea na waume za watu usiku unapendezana na midoli tu, yani ni maumivu juu ya maumivu. Haji Manara akamwambia kwamba shenzi wewe. Esma akamwambia kaka, yani ndio hivyo. Wasema kwamba kwa ulivyo hivyo lile jamaa limekutelekeza na wewe ubichi unashindwa, na wewe ubichi unashindwa kujiongeza. Wasema kwamba mchekee Haji Manara, ipo siku atakuja kuambia anataka kuoa. Haji Manara anapenda wanawake wa weupe alafu wenye vishundu. Esma usimchekee huyu mwanaume. Wanasema kwamba kweli midoli mnapendezana kweli kweli. Wanasema kwamba hako kamdoli hakana alimasi kweli ndani. Wanasema kwamba nampenda Esma jamani, mpore mstaarabu. Esma ni mpole by the way, lakini sasa watu wengi na mawifi mtu anasema kwamba Esma ni mtu ambaye amewaribia nafasi ya kuwa na kaka yake kwa sababu alikuwa anachongelea akija Tanasha Donna Oketch, anaangalia Diamond alikuwa na nani kabla ya kuwa na Tanasha, alikuwa na Hamisa. Basi anakuwa na rafiki wa Hamisa, wanakuwa wanamsema Tanasha Donna Oketch. Tanasha akishaondoka anakuja Zuchu, wanamwangalia anamwangalia Zuchu sasa hivi huyo simuelewi. Anakuwa Diamond alikuwa na nani? Alikuwa na Alia kabla ya Zuchu. Okay, mimi nakuwa rafiki wa Alia, wanakuwa wanamsema tena Zuchu, hivyo hivyo, yani ndio tabia zao. Wanasema kwamba nimecheka kweli kweli. Wanasema kwamba Esma, usingo madha umekunogea, ndoa zina wenyewe, nyie wengine mmeumbwa tu kuwa madaraja tu, sio midoli tu. Ipo siku utalala na kenge kabisa. Endelea kupaniki na maisha. Wasema hakuna mwanaume wa mtu jamani, da Esma, kila mtu ni mume wake. Ukimpata hata kama ni mume wa mtu, basi na sisi anakuwa ni wa kwetu. Usema usimdanganye mwenzio akaloga bure. Kutembea na mke wa mtu na mume wa mtu sio vizuri jamani. Utakuja upate kitu ambacho si kizuri maishani mwako. Wasema kwamba kwa hiyo unapingana na Mungu. Mungu ndiye aliyeamuru.
Wasema kwamba kasikilize single ya Harmonize, kuwa na mume wa mtu ni sawa na kuwa single. Yaani utakuwa unatumika mchana alafu usiku unalala peke yako. Wakati sometime mchana pia unakuwa busy na kazi, muda wa kuwa naye unakosa, alafu usiku tena unajikuta uko peke yako, inauma sana. Wasema ovyo sana, kumbe hadi wewe upo single. Wasema kabisa mwanamke mzuri kama wewe dada wa tajiri, alafu uko single, mimi ni nani? Wasema kama mmeo anakuomba amuone mtoto wake unakataa, tabia za kijinga sana. Esma, mruhusu basi siku moja Peti amuone mtoto wake, usimbanie kiasi hiko jamani. Wasema kwamba haki Esma, una vituko du, inshallah dadangu tutapata tu na sisi wa kwetu. Wasema kwamba ubarikiwe mtoto mzuri wewe. Wasema kwamba Jim kashaacha tayari. Wasema du, sijui bwana pataga wapi, sijui wanapataga wapi nguvu za kukuacha mwanamke mzuri kama wewe. Kwa sababu unanichanganya sana Esma, mara hauna mwanaume, mara una mwanaume wa mtu. Jamani, tuelewe kipi sasa jamani? Hana mwanaume kwa sababu hata mwanaume wa mtu ni mwanaume si wa kwake, ila anachepuka tu hivyo. Sasa kwamba shosti pambe tu, lakini tunaishi maisha ya kwetu, tunapendeza. Wasema hicho kifua sasa jamani, da, haki ya Mungu mpaka najikuta huku ninaimba wimbo wa Harmonize ameloa. Wasema usijali, yani yana mwisho dada yangu. Wasema nakupenda sana mke wangu Esma Platnumz, mama Kijacho, uwe na usiku mwema na kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu, ulale salama, uamke salama, uende kwenye majukumu yako ya kila siku. Wasema kama Konde Boy jeshi, wasema kama njoo uongeze shepu na mguu vile vile na makalio, karibu kwenye peji yetu. Wasema kwamba good page, mwanamke mrembo kweli kweli, unavutia, una sura nzuri Esma. Wasema kwamba nakupenda wewe mwanamke. Wasema kwamba Masai, se Kifaransa hiki beautiful, mdoli wa mzungu jamani, mama Dangote uzazi wake ni mzuri wallahi. Wasema kwamba wow, wewe ni mzuri sana jamani, pole. Wasema Maxa mazuri. Wasema kwamba kuna mtu anatamani angekuwa huyo mdoli ili azagamliwe. Wasema mashallah, cute toto shombe shombe hili. Wasema kwamba I'm not a prophet but at least Jay can say hi. Si ni nini huyu matangazo? Wasema ndo kilichobakia, so wewe tu huku ndo kumekucha. Masingo madha ni wengi, hatuna wanaume, tunatembea na ume za watu alafu tunaachwa tena. Wasema Esma give me a call right now. Wasema kwamba wanaume za watu ndio wenye busara sana kuliko masela, lakini okay, tafuta wa kwako peke yako ambaye hawezi kuchepuka, lakini ujue wanawake ni wengi kushinda wanaume. Wanasema kwamba shida mnatukataa sisi tusiokuwa na ndoa, na sijui kwa nini. Sasa hapo ningekuwa pembeni yako huku tuna enjoy kabisa wote pamoja huo wimbo. Sasa kwamba uzuri sio kuolewa dada, wala tabia. Kikubwa tunapumua, tunaishi, tunafanya mambo yetu, mambo ya ndoa tunawaachia wenyewe walioolewa. Sasa kwamba ila wewe dada una bahati, kakako ana hela hivi, unajijua wewe ni mbaya sana, ustaa wa Mondi unakufanya uwe mzuri. Wasema nakupenda sana Esma, dada Esma, awamu hii hata usipokuwa maarufu ila kama ana mapenzi ya kweli naomba okay, hata kama asipokuwa maarufu ila hata kama ana mapenzi ya kweli naomba uolewe naye. Wasema kama bonge la jeki kwenye mtindi, kitu kimesimama, ukivua sidilia kitu kwenye matiti anashuka mpaka kwenye kitovu. Sasa kwamba sasa mdoli sina uhakika kama haukuzagamui, lakini wewe Muislamu midoli ya nini? Achana na hayo mamidoli dadangu, sio vizuri. Dini inakataza kumiliki mamidoli kama hayo. Esma, na kushauri tu, huo ni ushauri wangu dadangu kipenzi. Achana mambo ya mamidoli, tupilia mbali hayo yote.